Mstaafu Benjamin Mkapa amewaasa waandishi wa habari na watangazaji kutumia kalamu zao kwa uangalifu pasipo kuingiza ushabiki na uchochezi ili kuimarisha amani na utulivu uliopo nchini, hasa katika kipindi hiki ambacho taifa linaelekea katika uchaguzi mkuu. John Kasembe anaripoti zaidi.
Wito huo ameutoa wilayani Masasi mkoani Mtwara wakati wa hafla fupi ya ufunguzi wa kituo cha redio ya kijamii Redio Fadhila inayomilikiwa na taasisi ya dini ya Kikristo RC kilichopo wilayani Masasi. Akiwa mgeni rasmi katika hafla hiyo, Mkapa amesema iwapo waandishi wa habari wataandika habari kwa usahihi, ukweli na lugha inayotakiwa na jamii kuelewa, itasaidia kuleta maendeleo kuliko kujikita katika kuandika habari za uchochezi zisizo na ukweli zitazifanya taifa lisiweze kupiga hatua kimaendeleo.
Ni tatizo moja katika kutoa habari au kutoa maoni katika jamii yetu. Tunatia chumvi sana au tunadharau sana. Hayo mawili hayafai. Nilipokuwa nafanya kazi ya uandishi wa habari wa magazeti ya chama, tulikuwa tunasisitiziwa mambo matatu muhimu sana. Kama ni taarifa ya tukio, tujue nani amefanya hilo tukio, wapi na kwa madhumuni gani.
Kwa upande wake, askofu wa jimbo la Tunduru Masasi Kesto Msemwa ameendelea kueleza kuwa waandishi wa habari wanatakiwa kuwa na roho ya kumcha Mungu ili waweze kuandika habari katika mazingira ya amani na utulivu, na kwamba wanapaswa kuwa huru katika kutimiza majukumu yao.
Mazuri yakitendeka, wewe uko peke yako kwenye studio, lakini yanayosikika huko nje ni kwa wengi na yatawaunganisha wengi. Redio ni chombo kizuri, lakini papo hapo tuone kwamba kinaweza kikatumika vibaya. Tuwaombee watangazaji, waandishi wa habari, watumie njia zao na kalamu zao kwa nia njema ya kuwaunganisha watu, sio kwa ajili ya kuwatenganisha.
Redio inamilikiwa na dini na shirika la dini, lakini ni redio ya jamii. Sasa sisi hapa hatuzungumzi dini 100%, bali tuna vipindi vya kawaida.
Madhumuni ya kituo hiki ni kuwa na uwanja wa majadiliano katika kutatua matatizo mbalimbali yanayokabili kijamii, uinjilishaji, kutoa elimu ya uraia, kupambana na rushwa, jinsia, maendeleo ya binadamu, utaalamu katika teknohama.
Nikiripoti kutoka Masasi mkoani Mtwara, mimi ni John Kasembe wa Channel.